Big up tuko, nimechukua hii story hapo hivyo kwenu. Unasikia sasa hapa kuna ngori na ile ngori yenye iko hapa ni ati familia ya kina Kiptum mzae wake anasema ati wanateseka. Aya, wewe unasikiaje? Last year February Kiptum aligenya na time yenye aligenya gava ili move with speed sana mazee, ile zenye wakamjengea keja. Si unajua sasa hiyo Bazenga before genye alikuwanga na goal ya kujengea familia yake keja ndio wakangewa na settle. So keja ikajengwa teketeke na time ya mazishi keja already ilikuwanga hapo hivyo. But sasa unasikia last year around hapo hivyo kitu November huyu mzae wa Kiptum alimakingi video na ile video yenye walimake walikuanga wanasema kidogo ni kama life inatunyorosha, ni kama tunateseka. But hiyo video wakimake sasa wase wakiwatch hiyo video ilikuwa inamekiwa kwa ile keja. Nakumbuka ile keja yenye Kiptum alijengewa ilikuwanga ni keja unique like waka notice ai so huko kwa keja ya Kiptum na tukuulize sasa ndio wase wakaanza kuspread zile marumors za rada, kwani huyu wife wa Kiptum sasa huyu mwenye alikuwa ameachia hiyo keja anaitwa Asenath rada, kwani Asenath ako wapi? Sasa unasikia ndio mzee akibonga na Tuko alikuwa anachapia Tuko aje ati unasikia sasa time yenye Bazenga alizikwa ati huyu madam hata hakumalizanga mwezi huko hivyo. Ati kwanza alitokanga hiyo mtaa akaendanga place inaitwa Kipkorgot, nimeona inaitwa Kipkorgot, sijui iko barabara gani Eldama Ravine kitu kaa hiyo. Then sasa hata hakukawianga sana akatokanga hapo hivyo akarudi akaingia ingia mazee, akaingia ingia pande za Kanairo. Na sasa unasikia kulingana na huyu mzae sasa, amini usiamini, anaitwa Samson. Kulingana na mzee amini usiamini, huyo wife sasa wa Cheruiyot, wife wa Kiptum, usikii sasa ako Kanairo. Sasa unacheki ngori yenye mzee nimecheki kama ako nayo ni kama huyu wife labda lazima angesonga, nimeona kama ngori yake ni kukuja Kanairo juu anauliza mbona basi vile alitoka hapa akaenda ile mtaa ingine ile Kipkorgot, mbona alitoka? So huyo mzee bana anasema ameachilia huu mtoi, but anasema amemcurse ati kama God ako that acha tu huyo ende kule kule tu pesa za mtoi wake au akitesekanga tu kwa hivyo mairia. Aya, well, tuanze wapi? Time yenye Kiptum alidedi kwa hiyo mazishi, Ruto alipromisingi atapatia wife wa Kiptum mboka. So hiyo mboka ndio huyu wife anaweza kuwa alikujia Kanairo, na kwani kama alimkujia Kanairo inaweza kuwa na arrangement gani enye inafanya mpaka mzae wa Kiptum like aelewi ama ni aje, ama yuko huyo madam alikuja shughuli zake na ikiwe ile mboka yenye Ruto alimchapia ikuwe labda haikupatikana ama hakumpatia, so huyu madam ako tu shughuli zake. Then pia kitu pia nashangaa ni if hii mazishi ili happen February, imagine toka February mpaka November, hizo ni less than ama hata ni tuzite hata 10 months. Hizo 10 months yani like walishasota, kwani do zote like zinaweza kuwa zilikuwa huyu madam ndiye alipewa. Like unaona hiyo time ni kidogo, na hiyo time unacheki hiyo Bazenga alipigwa state burial. So sijui kama hiyo state burial like hakuna kitu msee yuachiwa ama ni aje. Hiyo story si ni complicated. Although saa pia naona wasee wanasema ati acha huyu madam aende a move on, ati bado madam ni mdogo, na unajua akipiga vows alisema ngati till death do us apart. Na sasa si death ilisha happen. We sasa wasee wako zile za anafaa, kwani huyu dem alifaa kubaki huko hivyo kwa as like akuwe loyal to the family na mpoa wake ashaenda na bado madam ni msichana mdogo. We hiyo mambo unaiona aje wewe?